Ndugu Billy, nataka leo tuchukue, unajua sisi kazi yetu hapa ni kukufaa mwanafunzi, ndiposa haya masuala yasiwe yanakaa mazito kwako wewe kama mwanafunzi. Kwa hivyo nitaanza kwa sijui nichukue mkondo upi, lakini nitaanza kwa kusimulia kisa fulani au nipatiane mfano katika maisha. Kwanza kabisa, kamusi ya karne ya 21 inasema kwamba harubu ni matatizo au shida anazokumbana nazo binadamu katika maisha yake ya kawaida. Kwa hivyo harubu ya maisha ni kusema tu matatizo ya maisha, shida za maisha.
Shida za maisha. Naam.
Na ndio nilikuwa nataka kuanza pale kwamba mja wa kawaida, binadamu wa kawaida, hamna siku hata moja binadamu wa kawaida ataishi maisha yake bila kukumbana na matatizo. Matatizo yapo mengi. Hata ukiwa na hela, uwe unaishi vizuri, lazima kuna kitu fulani kitakutatiza. Usipotatizika katika maisha, wewe si binadamu ambaye amekamilika au kiumbe ambaye amekamilika. Ndio harubu ya maisha. Kwa hivyo Harubu ya Maisha ni hadithi ambayo imeandikwa na Paul Ng'ang'a Mutua. Paul Ng'ang'a Mutua ni mwanalugha, amefanya lugha ya Kiingereza na vile vile lugha ya Kiswahili, japo si mwalimu, na ameandika makala mengi tu. Kuna hadithi fupi fulani aliandika pale awali, lakini haijatainiwa. Unajua kuna watu wanadhani kwamba hadithi ambazo zinatainiwa kama Mapambazuko ya Machweo ni hadithi peke yake. Antholojia zipo nyingi sana, au hadithi fupi zipo nyingi sana. Kwa hivyo Paul Ng'ang'a nadhani alichukua mtazamo wa kuangalia maisha ya kawaida ya binadamu, kwamba kuna vitu vya kimsingi ambavyo japo vinaonekana vidogo vidogo vinamtatiza binadamu katika maisha yake ya kila siku. Kwa hivyo leo hii katika Harubu ya Maisha, usishtuke sana, shida ya watu hawajasoma. Sasa wakiona harubu wanashangaa harubu ni nini? Harubu ni kisawe tu cha matatizo au shida ambazo zinakumba mja katika maisha yake ya kawaida.
Shida. Naam.
Kwa hivyo badala ya kuandika tu kawaida kwamba matatizo ya maisha, akawa amechukua neno harubu na ndio anwani ya hadithi ile, Harubu ya Maisha. Kwa hivyo tutaangalia kwa undani tuone matukio ambayo yanajitokeza pale ndani, wahusika na kadhalika.
Nikitumai mtazamaji unanufaika pakubwa, kwa sababu kuna mwanafunzi ambaye tayari alikuwa ameanza kusema, je, mnazungumzia kuhusu harubu, harubu ni nini? Nasema kuna mwingine hapa wakati ambapo nimeweka pale kwenye mtandao wa kijamii swala ambalo tunalizungumzia leo, anasema haru what?
Vijana wana mambo hao.
Kwa hivyo mwalimu, tuanzie pale pengine mtiririko.
Naam, kabla sijawapa mtiririko, hadithi hii ni hadithi nyepesi sana na wahusika ni wachache sana. Na ninapenda sana jinsi Paul Ng'ang'a alivyofanya kazi yake hapa. Amechukua mtazamo tofauti na tunaita kwamba kazi bunilizi au kazi ya fasihi. Wakati unasoma fasihi, wajua mimi nikisoma fasihi, kana nakuwa mwalimu wa Kiswahili, nasoma fasihi kwa sababu nafurahia kazi ya fasihi. Wahusika ambao wapo hapa ni wahusika 7. Japo ajabu ni kwamba mwanafunzi asipokuwa makini atapata wahusika wawili peke yake. Lakini wahusika hapa ni 7. Mhusika wa kwanza ambaye ni mhusika mkuu yuaitwa Kikwai. Kwa hivyo tutapata mhusika Kikwai. Maisha hayo ya harubu yanamzunguka sana huyu mhusika ambaye anaitwa Kikwai. Kwa hivyo Kikwai ndio mhusika mkuu. Mhusika huyu ana mtoto. Mtoto wake yuaitwa Masi. Kwa hivyo wanasema kwamba vile vile, unajua nimesema Masi nikakumbuka. Ndio maana nikawa namwambia kaka Fredi kwamba Masi, tunamzungumzia Masi leo. Kwa hivyo sikuwa najua Masi yupi anazungumzia.
Anazungumziwa.
Nikasema pengine amesha
Unajua kuna yule ambaye mwelekezi wetu Hiran Mugaisi na kaka Fred wanamjua sana.
Masi eh? Sasa nilikuwa nadhani pengine wamevizia vizia hadithi yetu wakajua tunazungumzia Masi.
Kuna yule
Kwa hivyo kuna Kikwai. Kikwai ni mhusika mkuu na tumesema vile vile tunamjua kama babake Masi. Nitakueleza kwa nini anajulikana kama babake Masi, kwa sababu mhusika wa pili ni Mama Masi na hajatajwa kwa njia yoyote ile, wamemtaja tu Mama Masi. Sasa yatokea Mama Masi ni mkewe Kikwai na wana mtoto, mtoto anaitwa Masi. Kwa hivyo huyu mwandishi badala ya kutafuta jina la mhusika huyu wa kawaida, huyu Mama Masi, aliamua kumuita hivyo hivyo. Kwa hivyo huyu mhusika ni Mama Masi na anajitokeza sana katika hadithi hii kama tu Mama Masi hivyo, na ni mkewe Kikwai.
Mama Masi,
Sasa Kikwai sasa ni babake nani?
babake Masi
Masi, ambaye sasa ni mmewe nani? Mama Masi, kwa sababu hatujaambiwa Mama Masi ni nani. Kisha kuna Nilakosi.
ni nani?
Nilakosi ni mfanyikazi wa karibu wa Kikwai. Wanafanya katika shirika moja au kampuni moja na huyu Kikwai. Ni kama tu Billy hapa na mwelekezi Hiran Mugaisi wakiwa hapa sasa, tukashirikisha katika hadithi, wanakuwa sasa ni watu ambao wanafanya kazi katika shirika moja. Kisha kuna mamake Kikwai.
ambaye pia vile vile hakutajwa, lakini kuna sehemu fulani anajitokeza pale, tunamjua tu kama mamake Kikwai. Kisha kuna bosi wake Kikwai ambaye vile vile hajatajwa jina, ni bosi tu, amesema ni bosi. Ndio maana nikasema kwamba usipokuwa makini utapata unaibua wahusika wawili peke yake, kwa sababu majina, watu wengi wanajua kwamba wahusika ni wale watu ambao wamepewa majina katika kazi ya fasihi, lakini mhusika si lazima awe na jina. Iwapo mtu anasema dadake au ndugu yake mtu fulani, bado huyo vile vile ni mhusika.
Ni mhusika.
Naam. Kisha mwisho kabisa kuna mtu anaitwa Vaite. Vaite nadhani ni jina la Kimeru, kwa wale ambao hawajui. Vaite huyu ni mtu ambaye anaishi pamoja na Kikwai katika sehemu moja, lakini yeye anafanya biashara, ana duka pale. Kwa hivyo kijumla hao ndio wahusika ambao tutawapata katika hadithi Harubu ya Maisha.
Na mtazamaji, hapo inabidi uwe makini zaidi, itakulazimu mwanafunzi uwe makini zaidi kwa sababu kuna wale wanafunzi ambao wanabadilisha hata wahusika katika hadithi. Sasa ni babake, pengine yeye anatafuta jina lake la kubuni analiweka pale. Wahusika ni wale wale alivyosema mwalimu, angazia kwa undani tu, usije kwamba ukiuliza wahusika, wateja wahusika uchanganyikiwe. Naam. Mtiririko.
Sasa mtiririko wa hadithi Harubu ya Maisha. Tumesema kwamba mhusika mkuu ni Kikwai. Na bili hadithi hii ni hadithi ambayo pengine wanafunzi hawawezi wakaelewa, lakini watu wazima wataelewa moja kwa moja kwa sababu ni hadithi ambayo inaafiki maisha ya kawaida ya binadamu. Kikwai ambaye ni mhusika mkuu anafanya kazi katika shirika la uchapishaji wa vitabu. Anaishi mjini na yatokea kwamba katika wakati huu ambao anafanya kazi, shirika hili halina hela kwa sababu ya uchumi ambao umezorota na maisha ambayo ni ngumu katika sekta zote za kiuchumi nchini. Kwa hivyo yatokea kwamba huyu mhusika Kikwai hajapewa mshahara kwa muda wa miezi miwili. Na Nilakosi yule anafanya kazi naye katika shirika hili moja. Na Nilakosi anafanya kazi ya kutathmini anwani na kazi ambazo zinaletwa za vitabu. Kisha baada ya kumaliza anapeana ripoti. Na wanabosi fulani pale katika shirika hili ambaye hajatajwa jina. Sasa huyu Kikwai tunapoanza hadithi anaanza kushughulikia masuala ambayo yanafungamana na mandhari ya kazi anapofanya kazi huyu mhusika. Lakini japo alikuwa ametoka kazini anaelekea nyumbani. Kwa hivyo huyu mhusika yupo kwenye gari. Sasa swali ni je, mbona Harubu ya Maisha na ana gari?
Naam.
Hana gari lake. Hili gari ni gari la shirika au kampuni. Alipewa gari, shirika nzima ile na gari moja tu. Si kama nyinyi hapa watu wa West Media naona mnajaza magari hapa nje sana. Shirika hili lina gari moja tu. Sasa
Nazungumza ni kama una uchungu zaidi, naona mmejaza magari hapa nyuma.
la napeana hali halisi ndiposa mwanafunzi aelewe.
Uchungu.
Nimesema shirika hili la kuchapisha vitabu lina gari moja, lakini nyinyi hapa naona mmejaza.
Lina gari moja tu.
Ukitoka hapo nje magari ya West Media yamejaa, West TV, West FM zipo zimejaa pale nje. Sasa shirika hili ni tofauti kidogo na shirika lenu hapa. Hawa ni kama walikuwa na matatizo mengi sana, hata gari ni moja tu. Sasa hili gari limepewa huyu mhusika Kikwai. Gari hili anafaa kwenda nalo nyumbani na vile vile anafaa aje nalo kazini akitoka nyumbani. Na vile vile imewekwa pale kwa minajili ya masuala ambayo yanasema emergency. Anavyosema mwandishi kwamba gari hili lilikuwa la shirika kutumika katika masuala ya emergencies pale katika shirika. Sasa yupo anaelekea njiani, kuna msongamano wa magari, kwa hivyo anapigiwa simu na mamake mzazi. Kwanza aliyepiga simu wa kwanza alikuwa mkewe ambaye ni Mama Masi. Mama Masi alipopiga simu akashika, alikuwa amechelewa kwanza kufika nyumbani. Alikuwa kazini kafanya kazi sana mpaka kachelewa. Alipozungumza na mkewe akasema yu njiani yuaja, mkewe akakata simu. Kwa hivyo baada ya pale akapigiwa tena simu nyingine. Simu ambayo ilipigwa ya pili ni simu kutoka kwa mamake. Tunaarifiwa kwamba hakushika ile simu. Aliikata ile simu akaiacha kando. Na akajiambia kwamba sheria inasema mtu asizungumze kwa simu akiwa anaendesha gari. Kwa hivyo hakushika ile simu. Akasema kwamba anapofika nyumbani atampigia mamake. Sasa huyu mhusika akafululiza moja kwa moja akafika pale nyumbani. Alipofika nyumbani akampata mkewe yupo.
Na mkewe, kumbuka, ana mtoto. Na yatokea kwamba mkewe alikuwa amekuja kumtembelea pale katika ile tunaita likizo. Kwa hivyo ni kama hawaishi pamoja. Mkewe alikuwa ametembea tu, wajua wakati mwingine kama kuna likizo na unaishi mbali, hauishi nyumbani kwa mfano, na mke alikuwa anaishi nyumbani, mke anaweza akaamua akaja pale nyumbani kuzungumza nawe pengine na kukujulia hali, na sababu wewe ni mmewe ukataketi naye pale. Kwa hivyo alipofika nyumbani, jambo la kwanza ni kwamba Masi alikuwa analia. Masi akilia, analia anataka chakula. Anaita dadi, nataka chakula, ninahisi njaa. Shida ni kwamba huyu jamaa alipofika nyumbani chakula hakipo, yeye mwenyewe hana chochote, amerudi nyumbani kuchelewa. Kurudi kuchelewa kwa sababu gani? Anafanya kazi. Sasa swali ni je, huyu mtu amekaa kazini akichelewa kufika nyumbani baada ya kuwa anafanya kazi katika shirika, amefika nyumbani hana hela, chakula hakipo, mkewe naye huku kanuna. Unajua wanadada wanatarajia tu kwamba chakula kiwepo, chakula kiwepo.
Kiwepo. Nilikuwa nikizungumza na baadhi yao kwamba mapokezi yako pale nyumbani, uhusiano wako pale nyumbani utategemea una nini, umeleta nini, chakula kipi kipo na kadhalika. Chakula kikiwa kama maisha sawa, ukikosa mabadiliko makubwa maishani, hata katika uhusiano tu
Maisha sawa. Sasa huyu jamaa Kikwai amefika hana chochote. Amefika mkono tupu, mtoto wake Masi mdogo yule analia, anasema anahisi njaa. Na inasemekana kwamba kitu ambacho alikuwa anaogopa sana ni neno nahisi njaa kutoka kwa mtoto wake. Na mkewe ambaye ni Mama Masi akawa na shuku sana huyu mmewe, kwa sababu anauliza, wewe kila siku unarudi miezi miwili sasa, unaenda kazini asubuhi unarudi kuchelewa, unasema unafanya kazi, ukiulizwa pesa, mshahara hujalipwa, mshahara umechelewa na kadhalika. Na yeye akasema kwamba aliambia mkewe, si mimi peke yangu nina matatizo, mashirika mengi tu na watu wengi ambao wanafanya katika mashirika mbalimbali wana tatizo la kulipwa kwa sababu ya masuala ya kiuchumi. Mkewe akamwambia, mimi sizungumzii wengine, wamenukuu, mimi sizungumzii wengine, nazungumza kuhusu mimi na wewe. Kwa hivyo hataki kusikia chochote kuhusu hali halisi ya kiuchumi ambayo inakumba kila mtu.
ya maisha.
Yeye anasema hapana, la, mimi ni mimi, mimi kama Mama Masi, wale ni wengine, na wewe ni Kikwai, na wewe ni mume wangu, na Masi ni mtoto wetu, na nyumba hii ni yetu, lazima chakula kiwepo, mtoto ale, na mimi pia vile nataka kula. Sasa swala hili likawa limemkera sana na limemtatiza. Akashangaa atafanyaje. Akaamua kutoka moja kwa moja afululize aende kwa mtu anaitwa Baite. Baite alikuwa jirani yake pale, alikuwa na duka. Akasema kwamba Baite lazima afanyeje? Amkopeshe. Na akasema kwamba leo ni leo, iwapo Baite hatamkopesha yeye masuala yake atakuwa amekwisha. Sasa akaenda akafululiza. Akafika akamwambia Baite amkopeshe unga angalau na chakula. Baite akamwambia sawa, nitakukopesha. Lakini Baite alimwambia kitu ambacho kilimshtua. Kwa sababu alimwambia nakukopesha tu kwa sababu mke wako hapa katika eneo hili si kama wale wanawake wengine wenye moshene. Sasa akawa anajiuliza kiundani, na alijuaje kwamba mke wangu si kama wanawake wengine wa moshene?
Si
Lakini akasema ni sawa, yote 9 10, angalau huyu amesema atanisaidia. Kwa hivyo akawa amepewa unga pale, akarudi nyumbani. Sasa akapika. Yeye mwenyewe amepika, mkewe amekasirika hajakula, amepika. Tatizo tena likatokea. Chakula ambacho amepika, unga ile inanuka mafuta taa. Lakini mtoto wake akalishwa. Alipolishwa akala, akashiba, akaenda kulala. Sasa akawa baki chakula kidogo tu. Akawa anajiuliza chakula kidogo hiki nitafanyaje? Akawa anajiuliza kati ya kujilisha mimi nafsi yangu na mke wangu vile vile pia hajala, itakuwaje? Ikawa anaona aibu, yeye mwenyewe anahisi njaa lakini hawezi kula, chakula ni kidogo na mkewe yuko pale. Kwa hivyo akaamua kuingia kitandani mahali mkewe alipokuwa. Akapata mkewe tayari amechukua blanketi yote amejifunika. Hamna sehemu na nafasi yote ambayo atajistiri pale ndani. Alipovuta blanketi kujifunika, alidhani mkewe kalala, kumbe mkewe alikuwa hajalala. Matatizo tena yakaanza pale. Kwa hivyo kukawa na mvutano na migogoro baina ya Mama Masi na huyu Kikwai. Kwa hivyo kufikia pale tunaona kwamba hadithi hii, mtiririko ambao tunachukua na nafasi ambayo inachukua ni nafasi ya hali halisi katika ndoa. Ndoa baina ya mtu ambaye matatizo yanamkumba kazini, hana nafasi nzuri ya kutafuta hela na mahitaji ya pale nyumbani pia vile vile hawezi mudu au hawezi kimu. Kisha kitu kingine ambacho tunaona ni kwamba Mashirika mbalimbali ambayo yanafanya yana wafanyikazi yanakandamiza wafanyikazi, pengine si kupenda kwao, ni kwa sababu ya hali ya kiuchumi. Sasa wafanyikazi wengi wanafanya kazi katika mashirika, aidha mshahara unakatwa au mshahara unachelewa au inafika muda ambapo mshahara hata haupo kabisa kwa sababu ya kuzorota kwa uchumi. Nadhani kufikia pale sasa mtazamaji na pamoja na mwanafunzi anaelewa mtiririko huu unachukua mkondo upi na tunaelekea wapi kufikia sasa. Na tunasema kufikia sasa tumetaja wahusika watatu.
Tatu.
Kuna Masi ambaye ni mtoto wake Kikwai, na kuna mama Masi ambaye ni mkewe Kikwai pamoja na mama yake nani? Masi. Hawa watu wote wanaishi pamoja. Na nikasema pale awali kwamba mamake Masi alikuwa ametembelea mmewe ambaye ni Kikwai mjini wakati wa likizo, na alipofika pale matatizo yakawa yameanza. Sasa alipokuwa anazungumza na mkewe akafikiria, na kumbuka ni usiku umeenda unaelekea usiku wa manane, akafikiria akakumbuka kwamba alikuwa amemwambia mamake kwamba atampigia akifika, lakini hakupiga. Kwa hivyo akawa anajiuliza, je, nimpigie mamangu ama nisipige simu? Lakini tena nikipiga sasa hivi atakuwa kalala au atakuwa yupo hajalala bado. Akaamua kuchukua simu ili ampigie mamake. Alipopigia mamake simu iliitisha upande wa pili. Mamake akaupokea. Mamake jambo la kwanza alipouliza ni, mbona wapiga simu sasa hivi? Katika sauti ambayo ilionekana kana kwamba ana usingizi. Huyu Kikwai akamwambia mamake kwamba ulipopiga simu nilikuwa barabarani, nilikuwa naendesha na si vyema kushika simu ukiwa unaendesha gari. Mamake akamwambia, na bado waendesha. Nilipofika nyumbani
Maswali mengine
nilipofika nyumbani nikapata masuala mengine mengi hapa ya kushughulikia. Kwa hivyo sikushughulika kuna kushika simu kwanza ama kupiga simu, ikawa lazima nimalizane na haya masuala ya pale nyumbani. Baada ya pale ndo nikapata nafasi sasa hivi ndo nimeamua kukupigia. Mamake akasema sawa, haidhuru, ila nilikuwa nakupigia kwa sababu yule fundi anahitaji hela zake. Kwa hivyo matatizo harubu ya Kikwai imezidi kupanuka. Nyumbani mamake anasema fundi yule aliyefanya kazi nyumbani anahitaji hela.
anahitaji hela zake.
Nakumbuka huyu ni mtu ambaye hata unga ya kula hapa nyumbani mjini hajapata.
Amekopa.
Sasa akawa anamwambia mamake kwamba mwambie fundi angalau hata nivumilie. Wajua shida. Mamake akasema na kampuni je, wanasemaje? Bado mpo pale pale kwa haujalipwa? Akasema bado. Sasa mamake ni kama alikuwa anaelewa kitu ambacho kinamkumba. Akamwambia inakuwaje umefanya kazi kwa muda wa miezi miwili haujalipwa chochote? Mamake akasema, Kikwai akamwambia mamake ndio hali ilivyo, lakini kampuni yenyewe haina hela na tunangoja, amesema tusubiri subiri, pengine hivi karibuni watafanya jambo. Mamake akasema ila mimi nimeshindwa, huyu jamaa subira imemtoka, hataki kusubiri tena, na wajua alifanya kazi na amesema, ametishia atachukua mbuzi wangapi? Watatu, aende wauze. Atakuja hapa achukue mbuzi watatu aende wauze, na iwapo hawatatosha ataongeza na kuku. Kwa hivyo inaonekana kwamba huyu fundi ni mtoro sana. Amesema iwapo hatalipwa, na nadhani ni vitu vinatokea tu.
Vitu vingi vinafanyika, vitu hivyo vinafanyika katika maisha ya sasa. Ulipi deni langu, ng'ombe wangu ama ng'ombe utampata pale, mbuzi utampata tayari ameshachukuliwa.
Inanikumbusha kuna wakati fulani nikiwa nimetoka shuleni naelekea sokoni hapo Kimilili. Nikawa nimechukua mtu wa pikipiki kunibeba. Nilipofika pale mbele kuna mtu fulani, pikipiki fulani ikatoka mbele, ikawa inakuja, kuna mtu abiria ameketi nyuma. Pikipiki karibu karibu inatufikia, akaashiria mkono kwamba huyu jamaa asimame. Jamaa akasimama. Mtu ambaye alikuwa amebebwa akashuka. Akaja nikana kwamba anataka kuzungumza na mwenye pikipiki. Alipofika pale, alienda moja kwa moja akachukua funguo. Akamwambia wewe wajifanya sana, sasa endesha tuone, nipe deni langu. Na yule akatoa pikipiki, huyu akapanda, wakaenda, wakamwacha pale. Mimi nimeketi. Nimeketi. Sasa nikawa nimeketi hapo nyuma, dereva ambaye anafaa kunipeleka hana funguo na anaambiwa leta deni ndiposa tukupe funguo.
Tukupe funguo na wameenda.
Wameenda hawapo, ilibidi nikatafuta pikipiki nyingine.
Mngemsaidia.
Simjui mimi, simjui, na hali ya uchumi ni mbaya. Hali ya uchumi ni mbaya.
Kwa hivyo dunia unamsaidia unayemjua na usiyemjua vile vile.
Hali ya uchumi.
Utafuta baraka mwalimu.
Baraka niko nazo tayari. Hata sasa hivi nawafaa wanafunzi.
Pengine ungemsaidia sasa hivi maisha yake angekuwa mbali sana.
Kwa hivyo jaribu kubadilisha maisha yangu ni karibu, lakini ni sawa pia.
Niko hapa.
Sasa swala hilo la mamake kutafuta namna ya kusaidiwa ikawa inaleta hatihati. Sasa inasema kuongeza msumari kwenye kidonda ambacho ni mbichi, kwa sababu tumekuwa tunazungumzia masuala mengine tofauti hapa, mtoto hajakula, sina hela na kadhalika, tena mwingine amekuja mazito.
Kidonda, naam.
Kwa hivyo akawa amemwambia mamake kwamba jaribu tu uzungumze naye, ajaribu atuvumilie, nikipata hela nitalipa deni. Kwa hivyo akaamua kulala. Kesho yake asubuhi alifaa mke kwenda kazini. Kwa hivyo alikuwa amesema kwamba ataamka mapema, lakini hakutarajia kuamka mapema alivyoamka siku hiyo asubuhi. Nani alimwamsha? Kilio cha Masi ambacho kilisheheni katika nyumba kilimwamsha. Masi saa 10 asubuhi alikuwa tayari analia, anasema anahisi njaa. Na ukumbuka ni saa 12, saa 10 asubuhi, hawezi enda kwa baita tena kukopa.
Kukopa.
Na tayari alivyokopa tena huwezi kopa mara ya pili. Sasa alipoamka asubuhi akamwambia Masi kwamba nakutafutia chakula, nitarudi, acha nitoke kidogo. Na ndio alivyotoka kwenda kazini. Kumbuka aliporudi nyumbani alirudi na gari ya kampuni. Lakini anapotoka sasa hivi hana gari.
Hana gari la kampuni.
Akaenda kampuni kwenye kazi, kwenye shirika bila gari na akafika kule. Nimesema kwamba kule kulikuwa na mtu anaitwa Nilakosi. Na Nilakosi tumesema ni mtu ambaye alikuwa anapitia miswada mbalimbali ya uchapishaji, anaandika ripoti na kadhalika. Pia vile vile anafanya kazi katika shirika hili. Sasa alipofika kazini, kunradhi, bosi wa Kikwai akamuita afisini. Afisi yake Kikwai na afisi ya bosi haikuwa mbali sana. Alivyokuwa anasema, mandhari yale yanasemwa na mwandishi kwamba ungesikiza bosi akizungumza kule ndani hata ukiwa katika afisi yako wewe kama Kikwai. Yamaanisha kwamba ofisi hizi zilikuwa karibu sana. Sasa huyu jamaa alipofika kazini akaitwa kama kawaida na bosi. Wajua ukifika kazini na wewe si bosi lazima uitwe. Utapigiwa simu asubuhi asubuhi, haswa ikiwa ni Jumatatu. Utaitwa kila wakati, njoo ofisini nipatie ripoti na kadhalika. Kwa hivyo akaitwa. Akawa anauliza, nikumbushe yule bwana ambaye anatufanyia kazi hapo, yule anaitwa nani yule? Akamwambia ni Lakosi. Akasema naam. Ni Lakosi, yofanya kazi gani ile nyingine? Sasa bosi alikuwa anasema katika wakati huu mgumu mtu anaweza kuwa ameketi kazini tu na kumbe kazi ambayo anafanya haipo. Ni kazi ambayo inaweza pewa mtu mwingine akafanya.
Haipo, naam.
Ndio Kikwai akamwambia kazi anafanya nyingi, kupitisha miswada na kadhalika. Akamwambia nilitaka tu kujua kwa sababu waweza kuwa tumekaa hapa, matatizo ni mengi katika shirika hili na hatuwezi kuwa na mtu ambaye hafanyi kazi na japo analipo.
Analipwa. Naam.
Sasa huyu bosi akamuuliza, na kuna kitu kingine nikataka kuzungumza. Akamwambia naam, na huyu Nilakosi alikuwa anasema angalau tumtafutie hata kama shilingi 5,000 kwa sababu landlord yamsumbua. Landlord anaona kwamba yeye hataki kulipa pesa za nyumba ama ada ya nyumba. Kwa hivyo inamaanisha tayari Nilakosi vile vile ni hali ya mkeka, hali ya gunia.
Gunia, naam.
Iwapo unafanya kazi katika shirika hili, wewe jua tu lazima uwe na madeni na lazima uwe mtu ambaye maisha yako yatakuwa magumu sana. Harubu ya maisha lazima itakukumba moja kwa moja. Sasa harubu ya maisha tayari ipo kwa mkewe Kikwai ambaye ni Mama Masi. Amepata harubu ya maisha kwa sababu matatizo ambayo anakumbana nayo katika ndoa pale, ikiwemo kutokula na kadhalika, ni matatizo. Kikwai mwenyewe ana harubu ya maisha. Kisha mtu wa tatu ambaye tunapata ambaye ana harubu ya maisha ni huyu Nilakosi. Nilakosi anafanya kazi, kwanza yeye ni mbaya sana, hajalipa hata ada ya nyumba.
Naam.
Kidogo alipokuwa anazungumza simu ikaita, simu ya bosi. Alipoipokea ile simu ya bosi akawa anazungumza, naam, wapi, saa ngapi? Ngoja anatuma mtu sasa hivi. Sasa Kikwai hakuelewa anazungumzia nini. Lakini alipokata ile simu akamwambia Kikwai, nataka utoke moja kwa moja, nenda uchukue mtoto wangu umkimbize hospitali, anaumwa na ni emergency. Kumbuka gari la kampuni, aliacha gari nyumbani kwa kukosa mafuta na bosi hajaambiwa chochote.
Ameliacha gari. Naam.
Kwa hivyo taarifa ambayo ilifuata kuambiwa bosi ni kwamba haiwezekani. Kwa sababu gani? Gari nimeiacha nyumbani. Swali la kwanza lililoulizwa ni, je, wajua kwamba gari hili la shirika? Ndiyo najua. Gari la shirika lafaa kuwa wapi?
Kwenye shirika.
Kazini. Mbona upo kazini na gari halipo? Akasema mafuta Hayapo, nilishindwa kabisa kumudu mafuta, kwa hivyo nikashindwa kuja na gari kazini. Je, uliniarifu? La, sikukuarifu. Kwa sababu gani? Kwa sababu hivi majuzi umetuambia shirika hili lina matatizo ya kiuchumi na hela hazipo, hata sisi wenyewe hatujalipwa mishahara kwa miezi miwili, kwa hivyo sikukuambia. Bosi wa huyu jamaa akaiona kivinginevyo, akasema ulitaka kupitisha ujumbe kwamba hatuja kulipa kwa miezi miwili kwa kuacha gari nyumbani.
Nyumbani.
Japo ukiangalia vizuri mtazamo wa Kikwai haikuwa hivyo, lakini bosi alivyoelewa ni kwamba huyu jamaa ameacha gari nyumbani kwa sababu anataka kutuambia mlinipatia gari, mafuta siwezi kupata kwa sababu hata kulipa mshahara hamjanilipa.
Je, nilipo
Bosi akasema ni sawa, akamtoa ofisini kwa kuashiria kwamba atoki, kwa sababu alikuwa anazungumza simu nyingine tena. Kwa hivyo haya masuala yakaishia pale. Kwa hivyo ikawa ni kama kwamba huyu jamaa moja kwa moja tayari kuna mzozo baina yake na bosi wake. Bosi wake kwa njia moja ama nyingine ni kama alipata njia ya kusuluhisha. Sasa alipoenda huyu jamaa akaenda Kikwai, akaenda kazini kwa ofisi yake, hakurudi. Lakini baada ya muda mchache aliitwa tena ofisini. Alipofika ofisini akapata tena mkubwa wake huyu bado bosi, yazungumza na simu tena. Na ikawa sasa anazungumza Kiingereza kingi sana, ile anamu, ukweli kabisa, out of danger. Okay. Sasa ikawa inaonyesha kwamba anafuatilia lile swala na ni kama mtoto wake alifikishwa hospitalini kwa njia ambayo hatujaelezwa, lakini japo tunajua si njia ya kupitia gari ya kampuni, lakini kufikia sasa mtoto wake ni kama tayari ameanza kupata afueni.
kupata nafuu? Naam.
Sasa ndio wakaanza kurudia ile swala, akasema ulisemaje vile kwamba gari nini kafanyika? Akamwambia tu vile alivyokuwa amesema. Akalishikilia pale pale, akamwambia katika wafanyikazi wote wewe Kikwai ndiye unaweka pesa mbele sana, unaonyesha mfano upi kwa wale wafanyikazi wengine? Kwa sababu ya hili swala naona kama nitaka kutolea haya matatizo, tutakutolea matatizo, nitaongea na kampuni na shirika ikulipe madeni yako ya miezi miwili, kisha utuondokee kazini, ndiposa tukusaidie, tusikutwike mzigo wa kufanya kazi bila kulipwa. Kwa hivyo tutakulipa hela zako za miezi miwili, lakini tutakutoa kazini, ndiposa usiwe na mzigo huu wa kufanya kazi miezi miwili, miezi mitatu haujalipwa. Mimi ninapozungumza nawe sasa hivi, bosi akamwambia sijalipwa mshahara wa miezi minne, wewe ni miezi miwili. Kwa hivyo wewe unapenda pesa na wajua vizuri kampuni yetu ina matatizo na shirika imeingia dosari kwa sababu ya uchumi. Hakupinga, na ilivyokuwa kweli, siku hiyo kabla hajaenda nyumbani aliitwa katika afisi akapewa hela, akapewa mshahara wake wa miezi mingapi? Miwili, na akaambiwa kwamba sasa tumekupa pesa, wewe katoke.
Miwili.
Alipotoka afisini jioni hakushtuka vile, alipitia Tuskys. Kupitia Tuskys akanunua vitu vingi ikiwemo unga, mafuta na chakula. Akarudi nyumbani akapika chakula kingi, wakala wakafurahia. Mkewe japo hakuzungumza siku hiyo, wanasema kwamba Masi alishiba akaenda kucheza na wenziwe. Na jioni yake Masi alirudi kwa nyumba na kitu ambacho alisema kwamba sasa dadii, nimeshiba, kinyume na kawaida anavyosema dadii, nahisi njaa.
Na njaa.
Na yeye mwenyewe akachukua tarakilishi ya kwake akaendelea kutafuta pesa na kutengeneza tawasifu yake, kutafuta kazi kunradhi, na kutengeneza tawasifu yake, kwa sababu akasema ndio ana hela lakini hajui kesho yake itakuwa vipi. Na kuna kibango kikubwa katika mtaa ule ambao ulikuwa umewekwa. Kuna mama ambaye alikuwa tasa kwa muda mrefu sana, alikuwa anataka mtoto na alikuwa alipe kitita cha pesa kubwa sana akiwa atapata mtoto. Akafikiria kuhusu huyu Masi wake, akasema je, nikimpa Masi huyu mama nitapata hela? Lakini swala hilo likamtoka akilini. Akaendelea kula na familia ikifurahia kila siku, japo katika tarakilishi yake anazidi kutengeneza tawasifu yake kwa sababu kesho yake hajui.
Hajui.
Na hadithi ikakomea pale.
Naam. Mtiririko na kujifunza mengi mtazamaji kuhusu maisha. Na unajua wakati mwingi mwandishi Anakuacha katika hali ya kutaka kujua zaidi. Kesho kulikuwaje, mambo baadaye yalikuwa vipi. Najua hata wewe mtazamaji unasubiri nilivyokuwa nasubiri vile vile mwalimu akiendelea, baadaye kulikuwaje, gari lilichukuliwa na nani? Ndio maswali ambayo pengine unajiuliza pale, kulikuwaje baadaye gari lilipochukuliwa, mambo yepi yalijiri baadaye, kampuni iliweza kufanyeje? Lakini hayo basi ndio ya mwandishi, anakuacha katika hali hiyo ili basi mwenyewe wanavyosema ujijazie. Pengine kwa sababu ya muda mwalimu, tuangazie haraka tu maudhui yanajitokeza kwenye hadithi hii.
Labda nadhani maudhui tukizungumzia niko nataka kwamba maudhui tutazungumzia katika kipindi kijacho, pengine tuzungumzie dhamira na lengo la mwandishi, kisha tuangalie mandhari ya pale katika hadithi hii, na mwisho kabisa tuangalie ufaafu wa anwani.
Naam.
Ndiposa kipindi kijacho tuangalie utaini sasa, tuangalie maudhui, sifa za husika na mbinu za uandishi au vipengele vya kimtindo.
Maudhui
Kwa hivyo dhamira la mwandishi lilikuwa ni lipi? Lengo la mwandishi. Kila mwandishi wa kazi ya fasihi, mtazamaji, huwa ana lengo fulani, kwa sababu fasihi ni kioo cha jamii. Lazima kuna lengo ambalo mwandishi wa kazi ya fasihi anapania au ananuia kupitisha katika jamii, kwa sababu fasihi ni kioo cha jamii na siku zote fasihi inazunguka maisha ya binadamu wa kawaida. Kwa hivyo swali ni je, lengo la mwandishi ni nini? Moja, mwandishi alidhamiria kuonyesha changamoto ambazo wanapitia wafanyikazi mbalimbali katika mashirika tofauti tofauti. Kwa sababu gani? Changamoto hizi zipo nyingi, changamoto kama kucheleweshwa kwa mishahara, na tunaona kwamba Kikwai amefanya kazi kwa miezi miwili hana mshahara. Kwa hivyo changamoto ni nyingi ambazo wafanyikazi wanapitia katika mashirika mbalimbali. Aidha, changamoto hizi zinatokana na zile tunasema sera za makampuni au mashirika tofauti tofauti, au vile vile mfumuko wa maisha, haswa masuala ambayo yanafungamana na uchumi, kuzorota kwa uchumi katika nchi na mataifa na kadhalika. Kitu cha pili vile vile alitaka kuonyesha namna ndoa inavyoingiwa na misukosuko kwa sababu ya kukosekana kwa pesa na vile vile hali ngumu ya maisha. Tunaona kwamba ndoa ya Kikwai pamoja na Mama Masi haina utulivu kwa sababu ya ukosefu wa nini? Wa hela na vile vile matatizo ambayo anakumbana nayo. Kwa hivyo kichochote ambacho kilijitokeza katika hadithi hii ni lengo ambalo alidhamiria kupitisha mwandishi. Na vile vile usisahau kwamba mwandishi hukuwa na lengo la kuadilisha jamii. Kwa hivyo mara nyingi hivi vitu ambavyo vinajitokeza hapa vipo katika jamii ya kawaida. Kuna watu wanacheleweshwa mishahara na mashirika. Kuna watu ambao wanafutwa kazi na mashirika kwa sababu ya uchumi. Kuna watu ambao wakati wanafutwa kazi, mishahara ikichelewa, wana familia ambazo zinawategemea wale. Kwa hivyo familia zao zinapitia matatizo kwa sababu ya kukosa kazi na mishahara kuchelewa. Na ndio hali ambayo inatokana katika harubu kunradhi ya maisha katika hadithi hii.
ya maisha. Naam.
Vile vile lengo lake nyingine ilikuwa ni kudhihirisha kuwa katika jamii kuna watu ambao wana roho ya kusaidia. Kwa sababu gani? Baite yule ambaye vile vile tumesema katika kutuacha katika mataa, hatukuambiwa ile moshene ya Baite iliendaje. Kuna masuala fulani alikuwa anafikiria ambaye hakumaliza akasema alikuwa anafikiria kuhusu Baite vipi ama kwa njia gani. Baite ni yule jamaa ambaye alimsaidia yule mwenye duka ambaye alimsaidia katika kumpa chakula ikiwemo nini? Unga.
Kumkopeshea chakula.
Naam.
Naam.
Sasa inaonyesha kwamba katika jamii kuna watu ambao husaidia watu ambao wanakumbwa na matatizo mbalimbali. Hiyo ni dhamira. Dhamira ni chochote ambacho tunajifunza kutoka kwa hadithi ambayo ni hali halisi. Kwa hivyo ndio lengo la mwandishi. Na mwisho kabisa vile vile ilikuwa kuonyesha utabaka, utabaka uliopo baina ya watu na wananchi.
Mwandishi
Mfano tu, yule mwanadada ama yule mama ambaye alikuwa anataka mtoto, akawa ameweka bango kwamba anataka kumnunua mtoto, yamaanisha kwamba ni mtu ambaye ana hela. Kwa hivyo kuna utabaka, huyu anasumbukana huku hana pesa na ana mtoto, huyu mwingine naye ana hela nyingi sana, hana mtoto na yeye anataka kumnunua mtoto.
na ana mtoto. Na hana mtoto.
Kwa hiyo vile vile ilikuwa kuonyesha utabaka. Hayo ni masuala kuhusu dhamira au lengo la mwandishi.
Kwa hivyo swali hili la lengo, dhamira ya mwandishi linatainiwa kwa mfumo upi tukiangazia hadithi hii haswa?
Kuna maswali ambayo yanaulizwa kunradhi. Kwa mfano unaweza ulizwa mwandishi wa hadithi Harubu ya Maisha anachora taswira ya jamii ya sasa, thibitisha. Sasa hiyo ni lengo. Majibu yale ambayo utapeana yatokana na lengo, kwa sababu utakuja useme kwamba binadamu Wananchi wengi au binadamu wengi au watu wengi wanakumbwa na matatizo mengi katika maisha. Matatizo kama gani? Kukosa kazi au kufutwa kazi, au wanasema mishahara kucheleweshwa, au wanasema misukosuko katika ndoa. Alafu wakati unasema hivyo utakuwa unaeleza. Ukisema misukosuko katika ndoa, unasema ndoa ya Mama Masi na Kikwai inaingia misukosuko kwa sababu ya ukosefu wa nini? Chakula na vile vile hali ngumu ya maisha. Kwa hivyo lengo na dhamira itatainiwa, lakini hautaulizwa lengo na dhamira. Hawatatumia hayo maneno, lakini wakati unajibu, ule mfumo wa kujibu maswali itajikita katika lengo na dhamira. Kwa sababu ukisema kwamba harubu ya maisha inaafiki maisha ya kawaida ya binadamu, thibitisha. Bado ni lengo la mwandishi, utarudi katika maisha ya kawaida ya binadamu. Uzungumzie binadamu kukosa pesa na pesa vile vile kuleta shida katika ndoa na maisha kwa ujumla, hata familia. Kumbuka mama yake Kikwai alipiga simu akisema yule fundi anahitaji hela na asipopewa hela ataenda achukue mbuzi na aongoze na kuku aende awauze ili ajilipe mwenyewe. Kwa hivyo unaona ni matatizo ya kawaida katika maisha ya binadamu. Kwa hivyo dhamira tu ujue kwamba hautauliza dhamira moja kwa moja, lakini maswali mengi utakuwa unajibu kulingana na dhamira au lengo la mwandishi.
Na kuna wale wanafunzi ambao upotoka. Umezungumzia swala kuhusu mwanafunzi lazima ajikite kwenye hadithi ambayo inatainiwa. Mwanafunzi ambaye atasimulia hadithi yake, unajua kuna baadhi ya wanafunzi ambao vile wanapitia shida zao. Swali ambalo likiuliza sema wacha nisimulie sasa shida zangu ambazo mimi nazipitia, mamangu, babangu.
Anasema anaathiriwa na babake aliachishwa kazi ndio, lakini kwa njia tofauti.
Na
Sasa anachukua ile ambayo ilimkumba yeye analeta pale.
sema tumeteseka kweli.
Nadhani japo kwa kiwango kikubwa mwanafunzi ambaye amepitia masuala kama hayo anafaa awe na nadhani upeo wa juu, na vile vile ana nafasi nzuri ya kupita, kwa sababu mara nyingi siku hizi wanajaribu wakiwa wanataini maswali wanajaribu vile vile wakutoe katika kitabu na wakulete katika ulimwengu wa sasa, ili ukiwa unajibu toa jibu katika ulimwengu wa sasa, kisha urudi labda katika hadithi fupi, kwa sababu tunaangalia hadithi fupi, nirejelee hadithi ambayo kidato cha 4 wanafanya. Kuna hadithi ambayo ipo kama mapambazuko, kunradhi, sio mapambazuko, Tumbo Lisiloshiba.
Naam.
Tumeanza kusahau tumbo kila saa, sasa ni mapambazuko. Tumbo Lisiloshiba na hadithi nyingine. Kuna hadithi pale, hadithi kama tatu ambazo zinazungumzia vijana. Ukiwa umeambiwa kwamba eleza nafasi ya vijana katika jamii, ukirejelea, ama eleza changamoto zinazokumba wafanyikazi katika jamii. Sasa hapo unaweza ulizwa eleza changamoto ambazo zinakumba vijana katika jamii ukirejelea hadithi Harubu ya Maisha.
Hadithi ya maisha
Swali hilo liko sawa sana. Narudia tena, eleza changamoto ambazo zinakumba wafanyikazi katika jamii ukirejelea hadithi Harubu ya Maisha. Utaweka hadithi ya Harubu ya Maisha kando, urudi katika maisha ya binadamu, lakini ujue kwamba lazima uzungumzie vitu ambavyo vinajitokeza pale. Kwa hivyo utakuwa ushasoma kitabu kwanza, uone matukio katika kitabu na urudi katika maisha na uangalie, je, ni nini au ni matatizo gani yanakumba vijana au kunradhi wafanyikazi katika jamii. Unasema kwamba wafanyikazi wengi mishahara inacheleweshwa. Hilo ndio jibu, mishahara ya wafanyikazi kucheleweshwa, hilo ndio jibu. Kisha unaweka kistari kifupi, unasema, unaeleza, unasema Kikwai anacheleweshwa mshahara anapofanya kazi katika shirika la uchapishaji.
na uchapishaji
Utakuwa ushajibu hilo swali. Utakuja kwa hoja ya pili useme wafanyikazi wengi wanashindwa kumudu familia zao kwa kukosa nini? Hela. Unasema kwamba Kikwai anapata matatizo katika ndoa yake kwa sababu ya kucheleweshwa kwa mishahara kwa miezi mingapi? Miwili.
miwili.
Namna ya kujibu ni hivyo kwamba jikite katika, itategemea swali, na nimesema kwamba usipojibu swali hautapata alama. Na vile ukijibu swali na ukose kutaja wahusika na ulete hali halisi ambayo inajitokeza katika kazi ya fasihi, iwe ni riwaya Chozi la Heri, iwe ni riwaya Nguu za Jadi, iwe ni hadithi fupi Mapambazuko au hadithi fupi Tumbo Lisiloshiba, au hata tamthilia Bembea na tamthilia Kigogo, lazima ujikite katika mtiririko wa hadithi na matukio ambayo ni halisi katika hadithi.
Kuna mwalimu hapa anasema kwamba kujibu swali hili kuna wengi wanafunzi ambao hukosea na huenda wakapata sufuri, kwamba utapata mwanafunzi akiambiwa eleza, hataorodhesha ukosefu wa kazi, pengine kampuni hazilipi wafanyikazi, anaorodhesha tu bila kutoa mifano. Anasema kwamba pengine zungumza na hawa wanafunzi wenye tabia hizo. Naam.
Wajua tena vile vile huyo mwanafunzi hana shida kubwa, ni kwa sababu tu atoe mifano.
Kwa sababu wengine vile vile wakiwa kuna karatasi tumesahihisha wakati fulani, mwanafunzi akawa ameandika hoja 20 vizuri, idhibati kutoka kwa kitabu, wahusika ametaja. Shida ikawa moja, hajajibu swali. Swali liliuliza nafasi ya vijana katika Chozi la Heri katika kulimaza juhudi za wafidhina. Hilo lilikuwa swali. Akawa ametaja wale wa vijana wote. Anataja mhusika, anaelewa tu kama hoja, anasema mhusika fulani anafanya kitu fulani hivyo hivyo, lakini hajajibu swali. Alifaa aseme vijana wanawaua wananchi. Ndio useme mmoja mwenye shati la Hitman kwa mfano alitega bomu na akalipua magari.
Magari.
Kwa hivyo lazima upeane ile hoja. Sasa huyo mwalimu anayeuliza swali, ndio swali lipo sawa, lakini tuanze kwa kusema kwamba mwanafunzi ambaye anaorodhesha hivyo kwanza, jambo la kwanza ni kuorodhesha. Huko kuorodhesha ndio jibu. Lakini sasa katika kuorodhesha, ukishasema ukosefu wa kazi ama ukishasema kuachishwa kazi, jibu ni kuachishwa kazi, lakini jibu hilo hautapata alama hata moja iwapo hujasema kwamba Kikwai anaachishwa kazi au Kikwai anachelewa kupewa mshahara au anachelewa kupokea mshahara kwa muda wa miezi miwili, hali ambayo inachangia migogoro katika ndoa yake kwa sababu hangeweza kumudu familia yake. Ukiwa umesema hivyo unapata alama. Lakini ukisema tu kwamba kuachishwa kazi na hujaeleza, sufuri.
Naam.
Na vile vile ukienda tu hadithi pale Kikwai anacheleweshwa mshahara na hujajibu pia swali, sufuri. Lazima uwe na jibu na utoe idhibati.
Kwa hivyo kuna mbinu ya kuweza kujibu swali hili.
Naam, kuna mbinu ya kujibu.
Naam.
Huwezi andika tu story na hadithi pale, lazima ujibu swali. Swali limeuliza nini? Ndio maana wanaambia wanafunzi jikite katika swali. Je, swali linataka nini? Unajua huwezi ambiwa swali, maswali haya ni mengi. Ukiambiwa kwa mfano Harubu ya Maisha ni anwani ambayo inaafiki hadithi hii, thibitisha. Hapo unaenda moja kwa moja kwa kitabu, chukua matukio ambayo yanafanya Harubu ya Maisha inaafiki anwani. Lakini kumbuka fasihi ni kioo cha jamii. Tukitoka katika kitabu tuhusishe jamii, na wewe usipeane jibu ambalo linafungamana na jamii kabla hujatoa idhibati. Utoe idhibati kwa kitabu. Swali limesema jamii ya sasa. Wewe hujazungumzia jamii ya sasa kwa njia yoyote. Umeenda tu kwa kitabu. Umeulizwa jamii ya sasa ina changamoto nyingi ambazo zinawakumba wafanyikazi katika mashirika mbalimbali. Sasa tutoka kwa kitabu turudi kwa jamii ya sasa. Sasa tafuta jamii ya kisasa, lakini tena ukumbuke lazima ni mambo ambayo yamejibuliwa katika kitabu. Kama gani sasa katika muktadha huu tunazungumzia ukosefu wa kazi, na vile vile tunazungumzia mishahara kucheleweshwa kwa sababu ya hali ngumu ya kiuchumi, na tunazungumzia vile vile wafanyikazi kuachishwa kazi. Huyu mtu baada ya kucheleweshwa mishahara miezi miwili, baada aliachishwa kazi.
Aliachishwa kazi.
Na vile vile hawa wafanyikazi ndio wanafanya kazi. Je, kuna matatizo mengine kando na kufanya kazi? Yapo. Toka katika kazi, rudi kwao nyumbani. Mama yake huyu anateseka huko, fundi hajalipwa, madeni. Sasa utasema madeni. Madeni ni hoja. Wafanyikazi ambao wanafanya kazi wanakumbwa na matatizo mengi, ikiwemo kukopa na kuwa na madeni kwa sababu ya kuchelewesha mshahara. Ndiyo ni jibu. Idhibati ipo. Kikwai alienda kukopa unga kwa Waite ili afanye nini? Atafute chakula kulisha familia yake. Sasa lazima ujibu swali. Itategemea na swali imeulizwa vipi.
Bado kuna mwanafunzi anauliza pale pale kuhusu swali ambalo liliuliza mwalimu kwamba je, wakati wa kutoa mifano utapata kwamba baadhi ya wanafunzi watakita zaidi kumzungumzia mhusika mmoja kwenye hoja zake. Hoja ya kwanza mhusika mmoja, hoja ya pili yule yule mhusika, atapata alama ilhali kuna wahusika wengi tu.
Yategemea swali.
Naam.
Kuna swali ambayo katika, kwa mfano hadithi fupi, mara nyingi utapata maswali hujikita katika mtu mmoja. Kwa sababu hadithi ni fupi, wahusika ni wachache. Mhusika mkuu anajenga wahusika wale wadogo, lakini yeye ndiye anaibua kila kitu. Kwa mfano tu katika Harubu ya Maisha, mhusika Kikwai ndiye kila kitu pale. Utapata mtu kama ni Lakosi anakuja kidogo tu kwa sababu ni Lakosi anafanya kazi na yeye.
Naam.
Lakini hautatarajia kwamba uzungumzie watu wengine ambao hata Mama Masi yupo, lakini kumbuka mtu ambaye anahusika sana katika kujenga maudhui na tamthilia na ploti katika kazi hii ya Harubu ya Maisha ni huyu mhusika ambaye anaitwa nani? Kikwai. Kwa hivyo inategemea. Mhusika mmoja anaweza ibua hata hoja zaidi ya 5. Inategemea. Kwa sababu mhusika kama huyu amefutwa kazi, hiyo ni hoja. Huyu mhusika bado huyu tu mmoja Kikwai amecheleweshwa mshahara kwa miezi miwili.
Huyu mhusika bado ndiye ana madeni. Haya masuala yote yanarudi wapi? Kwa yeye kufanya nini? Kosa kulipwa huko. Huyu mhusika huyu mmoja ana matatizo katika ndoa yake. Kisa na maana hana hela. Tunarudi kwa pale pale pale. Huyu mhusika bado mama yake anasema fundi anamdai. Kwa sababu gani? Hajapata pesa akalipa deni. Tunarudi kwa huyo mhusika mmoja. Kwa hivyo inategemea. Hatuwezi sema kwamba usitaje mhusika mmoja. Je, jambo ambalo la kimsingi usijirudie. Usirudie hoja ambayo inafanana hoja nyingine. Huyo mhusika anaweza taibua hoja 7 ama hata 5 au hata 10, inategemea. Kwa hivyo inategemea na swali.
Naona leo wanafunzi wana maswali mengi tu, pengine swali la mwisho kabla pengine tutamatishe, maanake naona tuna dakika moja tu mwalimu kuweza kutamatisha. Anasema kwamba swali hili likiulizwa alama 20, mwalimu nitaorodhesha hoja 20. Na ikiwa kwa mfano na bambanya bambanya tu nikitafuta ama kubahatisha bahatisha tu, nimeamua kwamba nimeandika alama zangu ama hoja zangu 30, za kwanza 20 ziwe kwamba hazijalenga ndipo. Je, walimu watanihurumia waanze kusahihisha pale kuanzia 21 kwenda? Naam.
Kuna maswali mawili katika utahini. Kuna swali ambalo linafunga mwanafunzi na kuna swali ambalo huwa ni wazi. Wakisema kwa hoja 10 thibitisha kitu fulani, hata uandike 50 unajipotezea muda. Nitaanza 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Kwa hivyo ikiwa alama zangu ama hoja zangu sasa pengine ambazo zinafaa zinaanzia 11, naam,
Utakuwa umechemsha. Iwapo swali limekufunga na utajua swali limekufunga mwanafunzi, swali ambalo limesema kwa hoja fulani thibitisha. Na zipo wazi, kuna maswali ya aina mbili. Utaambiwa kwa hoja 10 thibitisha kitu fulani au eleza kitu fulani, au ambiwe eleza mchango wa kitu fulani katika jamii, alama 12. Hii haijakufunga. Hii hata uandike 20 na hizi za kwanza 12 umeanguka, watasaisha zote.
mwalimu atatafuta.
Swali ambalo limefunga mwanafunzi huwa inasema kwa hoja 6 fanya kitu fulani. Hauwezi tarajia niangalie hoja ya 7. Nitaangalia 1, 2, 3, 4, 5, 6. Umesema kwa hoja 6. Kwa hivyo iwapo ulichukua hoja ambazo ni sahihi, ukaweka huku chini ukaongeza nyingine ambazo hujaambiwa, jifunze kufuata maagizo. Hoja kama ni 6, angalia hoja zako zote, jitathmini hizo hoja zote ujue zipo sawa, kisha uziandike. Iwapo hazipo sawa, usiziandike. Chukua zile ambazo ziko sawa peke yake. Mchezo kama huo unakubalika kwa maswali ambayo hayajafunga mwanafunzi. Kama eleza nafasi ya vijana katika jamii alama 10. Hii haijakufunga. Andika nafasi yote ambayo unakumbuka, nitasahisha zote. Na ukiwa umepata alama 5 kwa hizo 20 ndio nitakupatia. Lakini swali likikufunga mwanafunzi, jifunze kujibu maswali kulingana na maagizo. Hoja 6, hoja 5. Tena huwa wanaweka wanakoleza kwa hoja 5, ile bolding, wana bold kwa hoja 5, 5. Kwa hivyo wanaikoleza ndio uone ni 5.
Mtano
Lakini wewe unaandika 10 na kwa 10 zako 5 za kwanza zote ni 0. Na alafu hoja ambazo ni sahihi ni kuanzia 6 kurudi mpaka 10.
6. Naam.
Kwa hivyo jaribu ufuate maagizo mwanafunzi.
Mwalimu hamna huruma.
Huruma tuliachia walokole na Mungu.
Kuna wengi ambao vile wanazungumza. Asante sana kila mmoja, pengine katika taja taja tu, maanake nilikuwa nimeuliza swali pale kwenye ukurasa wangu wa Facebook na vile vile kwenye ukurasa wa dawati la lugha. Charles Lwanga Ogato anasema anatizama tu, asante. Meshak anasema maeneo ya anasema anaitakia shule yake ya MRC Secondary School.
Jina hilo jamani.
Jina MRC Secondary. Alafu mwingine anasema maeneo ya Marakusi huko Julius Lumbasi, Raswan Books vile vile nimekuona Alex Nyongesa kutoka maeneo ya Lotaso kule, usema unatizama tu. Eric White, asante sana. Unasema kazi nzuri anayoifanya mwalimu kuwaelekeza wanafunzi. Anasema wengi wamenufaika kufuatia kipindi hiki. Asante sana Everton Wangate, KE Ria na Adama vile vile Joel Kulecho, asante. Anasema kutokea maeneo ya Ikoli, asante sana. Mantarabu kutoka Katomei anasema vile vile nimekuwepo tu nikifuatilia. Alafu Brashon Brashon anasema nipo ndani. Alafu asante sana Honorable Andrew Masika Kiabi anasema vile vile kazi safi zaidi mwalimu, asante kutufaa. Pengine kutamatisha upande wako mwalimu.
Kutamatisha, nadhani kwa sababu ya muda hatutaweza kuangalia ufaafu wa anwani, lakini naahidi kwamba tukishughulikia maudhui tutazungumzia ufaafu wa anwani. Lakini kwa dakika moja nitasema mandhari si changamano sana katika hadithi hii. Mandhari watu wanasema ni mazingira ambamo hadithi inajitokeza. Mandhari ni mawili. Jambo la kwanza, mandhari ya kijumla ni mjini. Kisha katika mandhari haya ya mjini tuna Mandhari ya pale nyumbani kwa Kikwai na vile vile kazini kwa Kikwai. Kwa hivyo kuna mandhari yale ambayo yana athiri kunradhi mtiririko wa kazi hii ya fasihi. Kisha kitu ambacho unafaa tu ujue ni kwamba mandhari ya mjini, nini kinajitokeza? Maisha, hali ngumu ya maisha. Mandhari yanachangia vipi kuibua kazi ya fasihi? Tunaona changamoto za maisha mjini. Tunaona vile vile katika mandhari ya kazini wa mshahara kucheleweshwa na vile vile wafanyikazi kupoteza kazi, na yale mandhari yanatuonyesha mambo mengi sana ambayo yanafungamana na mtiririko wa hadithi. Kwa hivyo mandhari ujue tu kwamba kijumla ni mandhari ya mjini. Kisha katika mandhari ya mjini tuna sehemu mbili, mjini kazini na mjini nyumbani kwa Kikwai. Naam.
Kuna swali ambalo pengine ulijibu ili kabla tuondoke, umuhimu wa ploti katika hadithi. Asema ni nini mwalimu? Sielewi kabisa umuhimu wa ploti katika hadithi.
Na hayo maswali si katika hadithi peke yake, katika tamthilia na vile vile katika riwaya, na hata katika mtihani huu wa KCSE mwaka huu maswali haya yatakuwepo. Umuhimu wa ploti. Ploti ni mtiririko, ndio maana siku hizi tunapenda mtiririko. Ukiwa makini siku hizi wakati tunafundisha hata darasani tunasisitiza katika mtiririko. Ploti ni imetoholewa katika neno plot. Plot si plot ya shamba, plot of a play or a scope katika Kiingereza. Kwa hivyo plot ni mtiririko au tunasema kusawiri matukio ambayo yanajitokeza katika kazi ya fasihi, na si lazima iwe katika hadithi peke yake. Lakini japo kumjibu tu kiufupi ni kwamba ploti ni mtiririko. Katika ploti utataja wahusika na utataja maudhui na vile vile utataja nini? Mandhari. Kwa sababu gani? Utasema watakuuliza umuhimu katika ploti, utaulizwa umuhimu wa mhusika fulani katika kujenga ploti, umuhimu wa mhusika fulani. Kwa mfano kama katika hadithi ya Harubu ya Maisha utaulizwa eleza umuhimu wa mhusika Kikwai katika kukuza ploti katika hadithi Harubu ya Maisha, alama kama 5 kwa mfano.
Naam.
Majibu yanafaa kuja hivi: kupitia mhusika Kikwai tunaelewa changamoto ambazo zinakumba wafanyikazi ikiwemo kucheleweshwa kwa mishahara.
Mishahara. Naam.
Kisha unaeleza mwisho pale kwamba Kikwai anafanya kazi kwa muda wa miezi miwili bila mshahara.
Lipo. Naam.
Hiyo ni hoja. Kupitia Kikwai tunaelewa changamoto ambazo zinakumba ndoa nyingi changa ambazo mtu mmoja ndiye anafanya kazi, kwa mfano mume peke yake. Then unaeleza vipi? Utasema Kikwai ana matatizo katika ndoa yake kwa sababu ya kucheleweshwa kwa mishahara. Mkewe analeta migogoro katika ndoa kwa sababu ya kukosa chakula na vitu vya kimsingi katika nyumba. Kwa hivyo unaeleza tu matukio katika kazi hii, utakuwa umeeleza ploti. Lakini useme kwa watakuuliza siku zote jinsi mhusika fulani anavyokuza ploti, haitakuwa moja kwa moja. Na vile vile huyo mwanafunzi ambaye ameuliza swali hilo, swali nzuri, aende vile vile ajikite katika mandhari, aelewe umuhimu wa mandhari. Kuna mwaka, nadhani mwaka juzi, wameuliza umuhimu wa mandhari ya hospitali ya Mwanzo Mpya katika kukuza riwaya ya Chozi la Heri, alama 11. Kama unataka kujua kitu ambacho kilifanyika, tafuta ripoti ya NEC.
Naam.
Uangalie hilo swali, utapata ripoti kamili. Watoto walifanya nini?
Kwa hivyo hutawaeleza, watafute.
Sitawaeleza, watafuta hiyo ripoti. Na ukiona hiyo ripoti, utaenda chini uketi na usome.
Naam. Naam.
Naam.
Ndivyo hivyo, asante sana Linus Leino asema nimekuwa ndani. Evan Simiyu anasema vile vile asante sana mwalimu Elvis, asante. Alafu pengine swali hili vile vile Kenyan Tuchela anasema je, kwenye fasihi lugha inaweza borongwa? Sijui anamaanisha nini hapa. Pengine anaangazia kama zile sheria za lugha.
Na nimemuelewa kitu anasema, na sitamjibu kwa kumwambia kwamba hatuangalii lugha.
Naam.
Unajua hiyo ni tabia mbaya. Andika tu lugha nzuri, hata kama katika fasihi hatuna haja na matumizi ya lugha sarufi.
Pengine ndio swali hilo kwamba pengine kwa nataka kujua kama mna haja na matumizi ya lugha.
Ndio lakini sasa tutaki kumjibu hivyo kwa sababu itakuwa ni tabia mbaya. Mbona uandike lugha mbaya? Kwa sababu hatutaangalia lugha. Kumbuka mwisho wa siku tunazungumzia lugha ya Kiswahili. Zungumza Kiswahili kizuri, jikite katika sarufi. Usianze kuangalia kwamba karatasi ya tatu hiyo tutaangalia sarufi. Hata nikiharibu ngeli nitapewa alama kwa sababu hoja ipo sawa. Ni tabia mbaya ile. Mwisho wa siku tunataka lugha na mwanafunzi vile vile azungumze lugha ambayo inastahili. Usiwe mtu ambaye anajaribu kuangalia, je, nikifanya angeniambia kama ni nini sifai kufanya.
Usiniulize ni kitu gani ambacho ni kibaya lakini nikifanya nitakuwa sawa.
Lakini nikifanye. Naam.
Niulize ni nini sifai kufanya, kwa sababu mwisho wa siku ni Kiswahili na sisikii vizuri mtu akiniambia kwamba tuharibu tu lugha kwa sababu ni fasihi. Haitakuwa inapendeza hata kidogo.
Mwanafunzi ambaye anataka kuzungumza naye atakupataje mwalimu?
Mitandao yote ya kijamii, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube, majina ni yale yale kwenye kiwambo chako, Brian Witkins, katika mitandao yote ya kijamii. Nambari ya simu nitasoma kwa kimombo kwa sababu watu huwa wananisumbua. Mtu anakuja anakwambia ulisoma kwa Kiswahili ikapita kidogo, ni 07, tena ni Kiswahili. Tena nirudi katika Kiingereza. Ni 0718 754 668. 0718 754 668. Au hata katika barua pepe oderowithbrian@gmail.com, nitakuwa na kujibu maswali yako na kukufaa. Naam.
Kwa niaba ya mwelekezi wangu Hiran Mugaisi, naitwa Billy Gabriel Palinyang. Mapema niko hapa mwenzangu Mfalme Kabaka na kaka Fred mwalimu yule. Wikendi kesho bado tutakuwa tukiangazia mengi tu, mwalimu kaka Fred na walimu wengine tu watakuwa hapa kwa kukufaa wewe. Najua wakati huo kuna wanafunzi watakuwa wamekaribia zaidi kukalia mtihani wao wa kitaifa kidato cha 4, darasa la 8 vile vile, na wanafunzi wa CBC naambiwa vile vile wataangazia mtihani wao. Sijui kama CBC wana maswali ya Kiswahili, mwalimu atayajua hayo, itakuwa tukiangalia. Kwa hivyo tukutane wikendi kesho mtazamaji, kwa heri kwa sasa.
Sawa.